Ndio.
Israel mwanangu. Simba na wanakuchukua ubingwa tu kwa sebleni kama Arsenal. Amini maneno yangu, lakini naamini kuna game moja Yanga anakwenda kufungwa. Hii tofauti ya pointi moja itapotea kabisa, lakini kwamba itakwenda kutokea kwamba Simba anaongoza ligi kwa tofauti ya pointi moja na Yanga na mechi ziko sawa. Yanga anakwenda kufungwa mechi moja, lakini siwezi kuambia ni mechi gani. Lakini sisi kama wana Simba kindakindaki tunaijua.
Ebu ni bwana huyo ambaye amewapa hiyo saini ni kutoka Sumbawanga, Tanga au Mwanza au
Lugano Israeli. Lugano Israeli.
Ndio.
Naomba tusiwagie faida.
Sasa Bigi unatutisha, Bigi. Unacheza sehemu ya wazi.
Tunasikiliza na watu wengi, lakini nikwambie tu kwamba kuna mechi moja Yanga atapoteza na mnyama atakuwa bingwa, tuishie hapo.
Sasa Bigi,
Nani hasa ile game mimi nitakupigia mwenyewe. Nitakupigia mimi hapa, nitakwambia ile game ambayo nilikwambia surprise ndio hii game ambayo leo Yanga amefungwa. Lugano Israeli mwanangu, niambie.
Ndio, Bigi, hebu tuambie kuhusiana na namna ambavyo unaona mapambano ya Simba Yanga kuhakikisha anaenda kwenye kubeba ubingwa. Kwa upande wako una maoni gani?
Mimi naona kama ligi imefikia katika hatua nzuri kwa sababu tofauti ya pointi kati ya anaongoza ligi labda Yanga na Simba, tofauti labda ya pointi 2 ukilinganisha kwamba kwa tofauti ya game ambazo tumecheza. Lakini kwamba naona kabisa kwamba kuna nafasi kati ya yote kati ya Simba na Yanga anaweza akachukua ubingwa.
Hiyo nafasi unaiona vipi kama mmeshindwa kupata ubingwa, kupata ushindi dhidi ya Singida Black Stars? Mtashinda kwa mechi ipi huko mbele ya safari, wakati Singida ndio timu ambayo ina wachezaji bora kabisa na
Nani ameshindwa?
Kwa maana Singida Black Stars ameshindwa kuifunga Yanga na nyie Simba mmeshamaliza mchezo wenu na Yanga.
Sasa Lugano, mechi ya Singida na Yanga hata umuulize mtoto wa miaka 3 anajua kwamba ni mechi ambayo ya kifamilia. Huo ni ugomvi wa familia, huwezi kuingilia. Na maana kabisa kwamba mimi nafahamu kwamba kuna game ambazo Yanga anaenda kupoteza, lakini sio Yanga dhidi ya Singida. Kwa hiyo mimi naamini kabisa bado mechi bado ni ngumu, ligi bado ni mbichi, kwa sababu ukilinganisha kati ya pointi 2 kati ya Simba na Yanga, sare yote kwamba inamkutanisha Yanga na kwa pointi sawa na Simba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna mechi ambayo Yanga anakwenda kufungwa moja kwa moja, alafu Simba anaongoza ligi kwa tofauti ya pointi moja.
Ni mechi gani, kwa sababu zimebakia 6 mpaka sasa, ambazo nafikiri Yanga anaweza kafungwa dhidi ya timu gani?
Kuna mechi kati ya Yanga na Azam, Yanga TRA, Yanga na Mashujaa, Yanga na Namungo. Kuna mechi ambazo mimi siwezi kukwambia Lugano, lakini naamini kabisa kuna mechi moja Yanga anakwenda kufungwa. Hiyo ni very surprise ambayo tumeiandaa.
Mmeandaa nyie Simba au wameandaa watakaoenda kucheza na Yanga?
Ipo, imeandikwa tu, hiyo imeandikwa, ipo. Yanga atafungwa mechi moja kati ya mechi ambazo zimebaki. Hata yeye mwenyewe Yanga haijui, hata sisi pia Simba hatuijui, lakini kuna mechi moja.
Nyie mmechungulia vipi mpaka mkaona kwamba Yanga anaweza kapoteza?
Hatujachungulia mzee wangu, nielewe vizuri kwamba kuna mechi moja Yanga anakwenda kufungwa, tofauti ya game waliocheza leo, kwa sababu hata Yanga game zile ya Dodoma hakujua kama anaweza kupoteza.
Hata Simba watu wanasema Simba nao tena kupoteza.
Sawa, inshallah tuache tuone, maana muda bado upo na ligi bado inaendelea, tuache tuone. Kama sisi tutapoteza, lakini pia Yanga kuna game moja atafungwa, sio na Azam, sio na TRA, kuna game moja Yanga atafungwa.
Kwa hiyo unawatoa Azam, unatoa TRA. Sasa hizo mechi zingine ndo Yanga ataenda kufungwa.
Yes. Yeah.
Wakati wengi wanazungumza kwamba Azam pengine ndo ambao wanaweza kuwafunga Yanga, mbona wewe unawatoa Azam kwenye mahesabu hayo?
Mimi binafsi nazungumza kwamba sipo katika mipango ya kuona Azam wanaifunga Yanga. Kama itatokea basi, kama itatokea tu kama vile ilivyotokea kati ya Azam, kati ya Yanga na Dodoma, ikatokea Yanga akafungwa, lakini haikuwa katika mipango yetu. Lakini kuna game tunajua kabisa kwamba Yanga lazima afungwe.
Kwa hiyo wewe kama shabiki wa Simba, bigi wa Simba, unaonyesha kwamba ubingwa wa Simba mnachukua
bila mchana kwa upe mzee.
Kwa hiyo
kama Arsenal tunachukua ubingwa tukiwa sebleni kama Arsenal.
Ala.
Ala.
Kwa hiyo Halo?
Halo?
Yeah, kwa hiyo ukiachana na namna ambavyo watu wanaiona Yanga kwa ubora aliokuwa nao, wewe unaona Yanga kabisa inaenda kufungwa.
Usiangalie Yanga dhidi ya Singida. Angalia Yanga ya Dodoma. Lugano.
Ndio.
Israel mwanangu.
Simba na wanapochukua ubingwa ni kwa sebuleni kama Arsenal. Amini maneno yangu, lakini naamini kuna game moja Yanga anakwenda kufungwa. Hii tofauti ya pointi moja itapotea kabisa, lakini kwamba itakwenda kutokea kwamba Simba anaongoza ligi kwa tofauti ya pointi moja na Yanga na mechi ziko sawa. Yanga anakwenda kufungwa mechi moja, lakini siwezi kuambia ni mechi gani, lakini sisi kama wana Simba kindakindaki tunaijua.
Hebu nitajie mechi ambazo Yanga amebakiza. Ni mechi sita tu. Hebu nitajie hizo mechi.
Yanga ana mechi na Azam.
Ndio.
Yanga ana mechi na JKT.
Ndio.
Yanga ana mechi na TRA.
Ndio. Ya ngapi hiyo? Ya tatu eh?
Yanga ana mechi na Namungo.
Ya nne hiyo.
Yanga ana mechi na Mashujaa.
Ya tano hiyo.
Yanga ana mechi na Azam.
Ya sita.
Yes.
Katika hizo kuna mechi mbili au moja ambayo Yanga atafungwa.
Na sisi tunaijua.
Manake kuna sehemu mmepita mnaijua mechi kati ya hiyo kuna Yanga atapotea.
Lugano
atacheza nyumbani, atacheza ugenini?
Akuishia hapo mzee wangu.
Lakini Yanga atacheza nyumbani, atacheza ugenini kwenye hizo mechi.
Ana game za nyumbani na ugenini, lakini kutokana na vita kwamba vita ni mbinu na Simba tuna pointi 2 dhidi ya Yanga. Akisuruta kwa sawa, tofauti ya magoli itaamuru, lakini akifungwa atamuongoza kwa pointi moja. Tuna mechi moja hapa Yanga atafungwa.
Mbona kama mnaonekana mmeshapiga manyanga tayari, kama mshajua game yenyewe ambayo Yanga atafungwa, kama manyanga ishapigwa tayari, bado tu kiti atoke.
Kwani Lugano, kwani umetumwa?
Mimi nasema kama mnajua hata mechi ambayo Yanga atafungwa, manake manyanga mshacheza tayari, kiti ni kutoka.
Kwani Lugano umetumwa na waandishi wajue mechi, umetumwa na wananchi wajue ni mechi gani ambayo wanafungwa?
Katika hizo sita hizo ambazo zimebakia, wataanza kubeti wenyewe ni mechi gani ambayo ni ngumu kwao.
Tupe muda nafasi basi.
Na wewe umesema Azam sio sehemu ya kuifunga Yanga na sio TRA, manake katika mechi hizo zingine na wala sio Mashujaa,
wala TRA wala sio Mashujaa, wala sio Namungo,
wala sio Namungo.
Hata Dodoma hakujua kama Yanga anafungwa.
Kwa hiyo hapo tunaanza kubeti na JKT hapo.
Hata JKT pia ni JKT amekuwa mteja kabisa kwa Yanga.
Sasa hiyo mechi itachezwaje? Mbona sioni timu hizo zote ambazo umezitaja kama zinaweza kuwa na wachezaji bora wa kuifunga Yanga?
Kama nitakupa hiyo mechi nitakuwa mimi kama vile haya useme.
Kwa hiyo sasa itabidi msiseme ili ibakie kama ilivyo, ile surprise kama ilivyo
ibaki kuwa surprise kama ilivyobakia sasa hivi. Yes.
Kwa hiyo sasa manake unawaambia wana Simba waanze kushona suti za ubingwa.
Tupo katika hatua ya viatu mzee, suti tushamaliza.
Mko hatua ya viatu manake suti tayari mshashona tayari.
Yes.
Eh bwana, huyo ambaye amewapa hiyo saini ni kutoka Sumbawanga, Tanga au Mwanza au
Lugano Israeli. Lugano Israeli.
Ndio.
Naomba tusiwagie faida.
Sasa Bigi unatutisha, Bigi unacheza sehemu ya wazi.
Nasikiliza na watu wengi, lakini nikwambie tu kwamba kuna mechi moja Yanga atapoteza na mnyama atakuwa bingwa, tuishie hapo.
Sasa Bigi
nani hasa ile game mimi nitakupigia mwenyewe, nitakupigia mimi hapa, nitakwambia ile game ambayo nilikwambia surprise ndio hii game ambayo leo Yanga amefungwa.
Bigi unanitisha Bigi na unatutisha, manake mpira unachezwa kwenye uwanja. Manake
wewe na mashabiki wa Yanga wote naomba mrelax. Yanga ikafungwa mechi moja kabla hajamaliza ligi.
Kwa hiyo manake mchezo mpaka sasa hivi umeshachezwa, bado tu matokeo kuyafahamu.
Tusiongee sana, tutakuwa tunakosea mzee.
Kwa hiyo sasa tunasemaje Bigi? Sasa tunamalizaje hapo? Wewe mwenyewe Ndio mimi
Simba bingwa. Simba bingwa. Simba bingwa.
Eh?
Simba bingwa. Simba bingwa.
Haya bwana Bigi, mimi nikushukuru sana. Tusubiri itakavyokuwa. Bwana huyo ni Bigi wa Simba ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa nikimuuliza kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini kaniambia bwana katika michezo sita iliyobakia kwa Young Africans tayari wao wana mchezo mmoja ambao Simba inaenda kumpa wabingwa, manake Yanga anaenda kudondosha pointi 3 muhimu, ataenda kufungwa. Hili silijui, huenda kuna jambo lingine zaidi ambao mimi silijui, lakini tusubiri. Bigi ameahidi kwamba yeye yupo hapa, atakuja kuthibitisha hilo siku ya siku atakavyokuwa, na atanipigia simu. Bwana, mengi yanazungumzwa kwenye mpira wa miguu, mengi yapo ambayo mengine hata hatuyajui. Tuiache tu kama ilivyo na tuone nini ambacho kitatokea. Mimi naitwa Lugano Isaiah na hii ni Like Media.